Kuna mizani. Unajua mizani?
There is a weighing
Ndio.
Mizani ni kama fumbo.
scale.
Eh? Open your heart kwa sababu naona malango mapya ya maisha yako.
I see new gates of your life.
Amina baba.
Fungua moyo wako.
Hebu naomba ufungue moyo wako, sawa? Kuna malango mapya naona yafunguka.
Be open. There are new gates of your life.
Naona kitu kinapasuka katikati ya damu. Angalia.
Amina.
Kuna mizani ulio nayo kuhusu kizazi chako
There is a,
Ndio baba.
ambayo kuanzia mwaka 2015 uliomba sana.
since 2015, you prayed a lot.
Ndio.
Uliomba 2000 na
Sana.
You prayed a lot.
ngapi?
Na 15.
Na 15. Uliomba sana, ulitoa sana sadaka, ukamlilia Mungu.
You prayed a lot. You gave out sacrifice and cried unto the Lord.
Eh?
Ndio baba.
Lakini uko unajua unachokifanya.
But you never knew what you are doing.
Kwa sababu mwisho wa siku, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, 2020 ilipokuwa inakaribia, uliishiwa nguvu.
Because at the end of the day, the first year, the second year, the third year, 2020, when it got,
Ni kweli.
Eh?
you were
Ni kweli baba.
Uliishiwa nguvu za
tired.
Niliishiwa nguvu.
kiroho.
You got tired.
2019 wakati unaingia kabla ya 2020 ukakata tamaa.
Before 2020, you gave up.
Ni kweli baba.
Prophesy the voice of God.
Hivi nakuaje?
How is it?
Uende madhabahuni mwa Mungu, umlilie mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne.
You go to God's altar and cry for him the first, the second, the third, the fourth, and he decided she wanted the solution
Aliamua kuacha kila kitu. Alikuwa anataka ufumbuzi wa maisha yake ya kifamilia.
Ni kweli baba.
of her life.
Eh?
Ni kweli baba, maana
Lakini alichokutana nacho mwaka 2019 kilimvunja moyo.
But when what she had encountered with in
Akaamua kuanzia leo kama ni Mkristo, nitaomba kwangu.
ni kweli baba, nikija hapa nilikuwa siendi kanisa lolote, nilikuwa nakaa nyumbani tu.
2019, she said, if it's Christianity, I'll pray at home.
Prophesy the voice of God to the nations.
Mwanangu nisikilize. Hapo
Ndio baba.
My daughter, listen, when did you come here?
ulikuja lini?
Nilikuja mwezi wa 9, mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Ndio.
Mojawapo ya sababu ya kushiriki damu ya Yesu ni ili maisha ya watu yaanze kufunuliwa upya.
One among the reasons of having fellowship, I see
Unisikilize mwanangu.
Ndio baba.
mysterious things. Listen.
Kwanza ulipokuwa ulikuwa kwenye giza kubwa nene.
First of all, where you are, you are in thick darkness.
Lakini Yesu amekupa neema.
But Jesus
Amina.
Unaelewa vizuri?
has given you grace. You understand?
Ndio baba.
Kuna kitu kinapasuka.
There is something that is busting.
Niangalie miguu yangu. Kuna kitu
Look at my legs.
Kinapasuka.
Something that is breaking, then suddenly you'll appear
kinapasuka, alafu ghafla utatokea upya.
Amina baba.
fresh.
Amina.
Ninamuona mtu wa muhimu sana kwenye nchi na mwenye heshima sana
I see an important person in this country
Amina.
anakuja kuwa karibu na wewe mno.
and very respectable person to be near you very much.
Amina baba.
Hey, Jesus mighty name. Hey, mighty name of Jesus Christ. Nimetangaza utukufu mpya kwake.
I declare new glory unto her.
Oh yes.
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Sikiliza, wewe utakuwa na nuru.
Listen. You will be having light.
Huyu mtu ana heshima sana kwenye nchi, lakini wewe utakuwa na nuru ya kumsaidia kwa sababu kuna giza atakayokuwa nayo.
This person has honor in this. You have light.
Amina.
Nenda.
Because.